Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuweze kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tunadhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi, ulinzi binafsi, ulinzi wa majumbani, maofisini, lakini pia makampuni mbalimbali. Vijana Real Estate, kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu kabisa. Tunashuhudia boti hiyo ikiwa inajongea mdogo mdogo hapa bandarini Unguja Zanzibar, na ikiwa na abiria tofauti tofauti na timu ya Simba ikiwa imepanda humo ndani, Simba Sports Club, na wao wakiwa wanawasili hapa. Boti inakaribia kuja kutia nanga hapa bandarini Unguja Zanzibar kwa ajili ya kwanza kumenyana kwenye Mapinduzi Cup 2024 na Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2024 Mapinduzi Cup wataanza kutimua vumbi Januari mosi 2024 katika dimba la Amaan dhidi ya JKU majira ya saa 2:15 usiku. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, JKU walicheza mchezo wa kwanza wa Mapinduzi Cup 2024 Desemba 29 dhidi ya Singida Fountain Gate FC ama Singida Big Stars na kutoka kufungwa goli 4-1. Naona bendera ya Simba Sports Club na ikiwa imeshikiliwa na semaji Ahmed Ali, inaashiria ya kwamba Simba Sports Club hao hapo tayari wamewasili. Semaji la CAF Ahmed Ali anaonekana kwa mbali akiwa na bendera ya Simba Sports Club, tunaiona hiyo. Alisema kwamba anakuja kuichangamsha Zanzibar. Semaji alisema anakuja kuichangamsha Mapinduzi Cup. Amshuhudia mlinda mlango wa Simba Sports Club Ali Salim akiwa anaongoza msafara wa wachezaji wa Simba Sports Club kuweza kuwasili hapa bandarini Unguja Zanzibar kwenda kushiriki Mapinduzi Cup 2024. Kocha wa magolikipa Daniel Cadena naye tunamshuhudia hapa akiwa amewasili bandarini hapa Unguja Zanzibar na akiwa anapokewa kwa makofi. Lakini pia kocha mkuu wa Simba Sports Club Abdelhak Benchikha huyo hapo anatua Zanzibar. Unaambiwa kwamba wana Simba wanamsubiri kwa hamu sana sana. Tunaona hapo akiwa anapokewa hapa na mambo kwa Simba yako vizuri. Unaambiwa Simba mara hii wamepatia benchi la ufundi hilo la Simba Sports Club likiwa limewasili. Na hapa muda mfupi kuanza sasa tutashuhudia pia kwa upande wa wachezaji wengine wakiwa wanashuka kwenye boti, ikiwa Ali Salim tayari tumemshuhudia hapa. Kapombe akiwa sambamba kabisa na nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco wapo hapa wakiwa wanasubiri mambo yakae sawa waweze kushuka kwenye boti. Mambo yote ni Mapinduzi Cup 2024. Kila timu ambayo inashiriki inasema ya kwamba inahakikisha inaondoka na kombe hilo. Ikiwa bingwa mtetezi ni Mlandege Football Club kutoka hapa Zanzibar. Shomari Kapombe huyo hapo, nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco, lakini pia namuona Abdallah Hamisi na yeye yuko hapo amewasili. Ni midfield teacher kwa mujibu wa Baraka Alson Mpenja, senior commentator wa Azam Media Limited, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV, ndio amempa jina hilo la midfield teacher Fabrice Ngoma. Tunamuona hapo, lakini nyuma yake yuko Ayub Lakred, kama vile ambavyo semaji Ahmed Ali amesema tusimuite Ayubu, tumuite Ayuba. Sadio Kanouté naye namshuhudia hapa, wanamuita Putin. Wamewasili hapa Unguja Zanzibar. Si tu kwa wachezaji wa Simba na benchi la ufundi, mashabiki wale maarufu namuona hapo Daktari Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi yuko hapo, lakini pia Gabo Zegamba namuona hapa na yeye wamewasili ilipo Simba na wao wapo, ndio tunashuhudia hapa. Bwana Mapinduzi naambiwa itanoga kweli kweli, wana Simba mashabiki wanaifuata Simba ilipo. Dr. Kagabo pia namuona hapo wa Simba. Saido Ntibazonkiza huyo hapo amewasili Zanzibar akiwa na chama lake Simba Sports Club.
Anakwenda kukiwasha pale Mapinduzi Cup 2024 dhidi ya JKU. Januari mosi 2024 majira saa 2:15 usiku. Shemalon Fondo na yeye tunamuona hapo, anamuita ukuta wa umeme, nyuma yake akiwa na Wile Somba Onana, unaweza kumuita Somba Somba. Majina yote hayo ametoa Baraka Alson Mpenja. Katika mechi ya Simba ile basi akawapa majina hayo, ndio ambao tunawaona hapo wakiwa wamewasili Zanzibar wakiwa na chama lao Simba Sports Club. Kazi itakuwepo. Simba wamefunga booster, wamedhamiria kweli kweli kama kile ambacho walisema wenyewe. Ja Otos Baleke namuona hapo ni Ja Otos Baleke. Mambo yatakuwaje Mapinduzi Cup? Je, migoli itakuwa ni ya kumwaga ama ni vipi? Ukizungumza naye anakuambia ni mwendo wa magoli. Ahmad Feruz naye tunamuona mlinda mlango Simba Sports Club. Nyuma yake akiwepo na Hussein Kaz, lakini pia Hussein Abel tunawaona hapa Shabani Chilunda, lakini pia Duchu na yeye akiwa amewasili na Simba Sports Club. Louis Miquissone namuona hapo. Ni Moses Phiri wanamuita General huyo, akiwa na Jimison Mwanuke wamewasili hapa Zanzibar. Semaji la CAF Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, akiwa ameshika bendera ya chama lake Simba, tunamuona hapo. Semaji anakuambia hana baya, anahakikisha kwamba anaonyesha Simba tayari imeshafika hapa Zanzibar. Unaona bendera hiyo hapo kwamba Simba mnyama mkali ameshawasili sasa Zanzibar. Kilichobaki ni kwenda kumenyana Mapinduzi Cup 2024 Simba Sports Club na JKU Januari mosi 2024 katika dimba la Amaan majira ya saa 2:15 usiku.
Sheni mastaa wa